Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Na kukumbusha kwamba siku ya kesho ni mchezo wa dabi na ndio mchezo ambao utachezeka mapema kabisa. Ni dabi kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Azam. Azam na Yanga ni dabi, sasa ni dabi in Zanzibar. Na kama mambo yakienda kama tunavyotarajia, tunaweza kushuhudia dabi ya Kariakoo in Zanzibar, yaani Simba na Yanga kukutana fainali, lakini kesho tunaanza na Yanga na Azam ambao nayo ni dabi. Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, kile alichokisema kuhusiana na mchezo wao wa kwanza kesho, mchezo wa nusu fainali katika kombe la Mapinduzi Zanzibar 2022. Ameposti picha yake kama ambavyo inaonekana na chini ameweka caption akizungumzia mchezo wa nusu fainali ya kesho Yanga dhidi ya Azam kwa kusema hivi: yes, tunakwenda kucheza game ngumu kesho na ndugu zetu Azam Official FC. Hii ni dabi ya Dar es Salaam ndani ya Zanzibar. Dabi ya Dar es Salaam in Zanzibar. Ni mechi kubwa, lakini tunajua wananchi ni nini wanataka hiyo kesho. Good news for us. Wachezaji wetu waliokuwa wapo tayari, wachezaji wetu waliokuwa hawapo tayari, wengine washatua, kundi lingine dogo linatarajiwa kuwasili kesho. Inshallah, heri itakuwa kwetu kesho jioni pale Amani Stadium. So wachezaji wote, yani wa kikosi cha kwanza cha Yanga, kesho kufikia kesho watakuwa wameshafika kwa ajili ya kwenda kucheza na Azam. So Azam wameshushiwa furu mziki, mambo ndivyo yalivyo. Kwa hiyo kama kuna mtu anatarajia Yanga kesho kutumia kikosi cha majaribio, hiyo sio kweli. Yanga watatumia kikosi cha kwanza kuhakikisha wanapata matokeo na kuvuka hatua ya nusu fainali na kwenda fainali. Kesho ni Yanga na Azam. Tukiangalia mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC Tanzania msimu huu, Yanga wamekutana na Azam tena katika dimba la Benjamin William Mkapa, derby in Dar es Salaam. Lakini pia Azam wamekutana na dabi nyingine kati yao na Simba, na mara baada ya kukutana na Simba wakapokea kichapo cha magoli 2-1. So Azam kwa sasa naweza nikasema kwa msimu huu wamepoteza michezo miwili ya dabi, mbele ya Simba, mbele ya Yanga. Azam ndio washindani kwenye ligi tukiachana na Simba na Yanga. Je, siku ya kesho wanakubali tena kupata kichapo kutoka kwa wananchi au ni kipi ambacho kitaendelea, tukiachana na kile ambacho Yanga wamekifanya kushusha furu mziki, yani wachezaji wote ambao walikuwa wamepewa likizo, wengine wameenda katika majukumu ya timu ya taifa, asilimia kubwa watakuwa wamerudi na kesho watakuwa upande wa Zanzibar. So Yanga wanaenda kuweka furu mziki uwanjani, wanachokihitaji ni kufika fainali tena, ikiwezekana ni kutoa kombe hilo na kulitetea kwa mara nyingine, kwa sababu msimu uliopita walilitoa tena mbele ya watani zao wa jadi upande wa Simba. Kesho wanaanza na Azam. Je, wataikimbia Simba au watatinga fainali? Lakini pia baada ya hapo mchezo utakao unasubiriwa ni kati ya Simba dhidi ya Namungo. Unazungumziaje kile alichokisema Haji Sunday Manara? Unazungumziaje mchezo wa kesho? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment section. Asante.